Wewe vipi? Haya, kulikoni mbona unakuja kukimbia vipi? Haya, imekuwaje?
Mimi nilikuwa naongea na simu pale nyuma pale, nikakutana na kibaka kanikaba akanichukua simu yangu.
Yaani wewe Feda una akili kweli wewe? Kilichokutoa hapa nyumbani kilanga gani cha kwenda huko mpaka ukole simu wewe? Eh? Yaani ukishapigiwa simu na vibwana vyako tu basi wewe akili zote mbovu, si ndio? Si nimekwambia usitoke wewe mdogo wangu. Eh?
Oh, vipi ofisa, mbona kwenye miji ya watu halafu ile unakuja unaleta umemba, tukuelewe vipi mjomba?
Sikiliza. Mimi waga siku kiboya boya kama hivyo dogo.
Neno maje mjomba.
Ah. Shemeji yangu mimi hatari. Yaani atoki paka umpige visongi kidogo. Ah, la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kama mahaba nimezaliwa nayo. Kama upendo nimezaliwa nayo. Nikupe, nikupe nini, nikupe ulizike wewe. Nikupe, nikupe nini, nikupe ufurahi wewe. Nikupe, nikupe nini, nikupe. Shemeji yangu mie.
Kiadi Kirindo. Nimekaa ndani huko na kusikiliza. Mimi napendaga unavyoimba.
Shemeji mimi nikutoe hofu. Unavyoniona mimi hapa, mimi sitaki wewe upate tabu. Ndio maana naenda sokoni ninarudi. Nataka wewe usimkumbuke bla zangu mimi, yani kama pengo nimeliziba. Wanielewa shemeji?
Unaweza kueleza. Naomba ya mfuko nikapike.
Aje nikupe bila kumwagia uno hata kidogo, hata kilo moja. Unajua mimi kule shuleni kipindi ninasoma nilikuwa nakata uno kwa kilo. Wanielewa? Napata hela ya kula. Nalikata. Nikupe, nikupe nini, nikupe ulizike wewe, nikupe. Waona hiyo?
Hebu imba kidogo tena. Nimependa.
Wewe hujui kama msingi miuno.
Nataka nione sasa imba.
Nirudie. Nikupe, nikupe nini, nikupe ulizike. Nikupe nini, nikupe ulizike wewe. Ah, wachanganya.
Nimeweza kidogo eh?
Umeliweza?
Hebu nipe basi nikapike, Kirindo unanichelewesha.
Twende ndani tukamalizane.
Wewe unaenda kumalizana naye?
Wewe na twenda kupiga story bwana.
Wewe tu ukapike la kakako.
Shemeji na sijui nilichelewa wapi mimi. Haya shemeji, subiri twende wote.
Wapi?
Si uko ndani?
Twende lakini ukasaidia kupika. Mimi siwezi kupika.
Mkubwa nzima unakuwa muoga na wewe.
Twende ukapike.
Nakuja.
Mbona una kiranga wewe? Yaani mimi nakwambia wewe, mimi hao vibaka hawajanifurahisha. Wangekukata hayo masikio yako afu ungeona. Ya, kama nitakununulia simu nyingine, yani ndio utakaa chini utulie au mabwana zako sasa nitaona utakapokutafutia wapi. Si umenielewa? Mshenzi mkubwa. Hebu nipe funguo langu. Kwani nyumba yangu mwenyewe nakaa hapa na kusubiria maana yake nini? Wewe mshenzi nini wewe?
Kiukweli hapo huwa nakuja watu wengi kununua dawa mshikaji wangu. Kama vipi akitokea udogo mimi nitakushtua.
Nisikilize dogo, nahitaji ushirikiano wako. Umeelewa?
Sawa brother, nitaonyesha ushirikiano.
Ukizingua tunazingua.
Mume wangu, hivi unajua zibaki siku chache sherehe ya yule mama jirani pale sare ile ya kijola vipi sasa?
Umekucha. Mimi shughuli naijua bwana baba wa taifa. Ndio shughuli pekee naijuaga, sina kwa tarehe ngapi ile.
Kwani wewe upoje? Mbona upendi kushirikiana na majirani? Hivi kwa mfano mimi siku nikipata sherehe hapa usipokuja utajisikiaje?
Sasa si ndo vizuri. Mchele kama tuko na mpango wa kupika kilo 100 tunapika kilo zetu 2. Tunaleta mapana kwenye shughuli afu sisi tuwarejea ujinga huo sina.
Mume wangu, ingia ndani.
Mbona ghafla bin vu na hamna mvua?
Nimekwambia ingia ndani bwana, kwani mpaka tubishane si uingie ndani?
Sasa niingie ndani jamani.
Nenda ndani kanichukulia hata basi nenda kanichukulia hata maji ya kunywa, nenda ndani.
Sitaki. Mganga wako hajaniweza bado.
Mimi ninavyokuambia uingie ndani alafu uone.
Ah, jamani.
Nini?
Sasa mchezo gani hiyo kwanza kuchana mchana pumzi?
Wewe usinitanie. Keweke mume wangu subiri. Pita bwana, haya salama nishakuitikia. Kwani lazima upite pite hapa njia zingine uzioni? Mbona njia ziko nyingi kila siku mtaani kwetu wewe kelele.
Nani wewe ushaanza majini wewe?
Kwa hiyo mmetumana apite hapa ili umuone tena.
Nani?
Mlitumana.
Sasa michezo gani kuzibana pumzi?
Michezo gani ya kuzibana pumzi nini?
Kwa hiyo ndio umeamua kuniua kwa staili, si ndio?
Nikuue kwa sababu gani?
Au tena.
Mtoka lini mtu akamua mwanamume wake anayempenda?
Saleku. Abdalla Hakim. Wapi upo fuoni hapo? Sasa sikia nikwambie, hapo pembeni katika duka hilo. Ehe, yule mdada yule mwambie Hami Mpemba au Kilindo Mpemba na kusalimia. Mkiuri nitakuja kumuoa huyo. Subiri kwanza, subiri nitakucheki. Msela Dundo.
Vipi hapo Mpemba?
Msela Dundo unakandamiza bwana.
Fresh au sio?
Salama salama. Wewe nimekupenda bure. Afadhali wewe mstaarabu. Japokuwa hakuna muuni mstaarabu.
Vipi kwanza madam tumemkuta.
Humu hayupo atoka tangu jana. Asema kuna sehemu anaenda ila leo anarudi.
Bongo si mbona hatukuelewi we Mpemba?
Katika vitu ambavyo sivipendi katika hii dunia, kuleta utani na wauni. Najua wauni si watu wazuri kabisa. Najua mna balaa nyie. Hanambieni.
Baridi sikia sasa. Afu wenyewe sisi tunakuuliza tuna sababu zetu. Tuna sababu zetu. Yaani ukishaona mpaka tumeingia hapo machizi tumesha fall in love. Sio, umenielewa? Ushabagaa.
Kwa hiyo hata kuniambia nyinyi mmechanganyikana na lile zigo.
Hizo hizo.
Sikiliza sasa, au sio? Si baadaye tunatimu.
Yaani Msela Dundo nikwambie kitu. Wewe wajisumbua bure. Hata ukigeuka ukirudi pale hudondi. Na kuna usemi wasema Waswahili, mua hauwezi kuwa mkongoja, haufai kuwa mkongoja kabisa. Unanielewa?
Maneno hao wananiambia mimi, wanajiambia wewe mwenyewe.